Sasa nauliza, why us 254? Wewe ni mtu wa power. Hapa tunasaidiana. The reason why nakufeed my information, hata kama ushikanishi zingine, ni kwa sababu I care for you. Sikiza, tei ni mob. Tei ni mob. Ukikuja kwa maspiro pekee kuna category ka tano hivi, nafaa uzijue. Tuko na rum, tuko na gin, tuko na vodka, tuko na whisky na tuko na brandy. Mtu wangu, hautaipata mtu sonko wealthy anakunywa white spirit. Ni hard. Nimefanya kwa Baesa, nimeown Baesa, nimeserve wasete hii miaka na miaka. Hutawahi get mtu anajielewa, mtu anaelewa religion, mtu knowledgeable, hautamget kwa white spirit. Ni hard sana. Sasa nauliza ni kwa nini wa Kenya hii regime iko, mnaita regime, hata sasa si gava, hii regime iko saa hii. Kwa nini najaribu kututoa kwa white spirit na si tuna fight? Tunajua vizuri mwenye tuna serve. This is what happens. Kama tu nguo, kila kitu kuna vibration, eh? Vibration chenye ina determine vibration ya anything ni origin. Unasikiaga nuva jeans, jinare. Unasikiaga wasee wanavaa pia jinare, jeans. Si rahisi waomoke. Utaomoka tu labda utumie njia shortcuts, but ile kuomoka real, ile wealth ni yako hii si rahisi. Kwa sababu pia origin. Jeans ni kitu inatoka kwa cotton. Na the time yenye ilikuwa inainventiwa hii jeans ilikuwa during the California Gold Rush. California, dhahabu yenye ilipatikana California tuna ni southern part of North America. Imeshikana kabisa na Caribbean Islands. Na kama last topic ulishikanisha, nilikwambia Caribbean Islands including Haiti ni former continent yenye ilisinkiwa, alafu hizo zikabaki kama jagged rocks na zikakuwa islands, iwe ni Jamaica, iwe ni Haiti, iwe ni Barbados. So by default US mi consider kwa roho yangu kama ndio SODOM. Sitaki kutajia word, cheze na algorithm hapa. So California Gold Rush, wase wengi waliunda ganja, haikufanyika far. Hizi stores nyukaziwa tu kama picha za kina Malcolm X, Martin Luther zinawekwa black and white ndio mfikirie ni far, mdisconnect na hii store. So what happened is wasio kichimbizo madhahabu, kuna wase walikuja late kutoka Europe, na walikuwa wanataka a cut, na wanaunde ganji. Kuna msee alitoka Germany, alikuja na ni Germany ama Switzerland, alikuja na grandfather ya Trump. Grandi wa Trump alikuja kuuza mamdenge na kuuza tei, kuuzia hawa wasee wana mine. So unajua ukienda kukware, kumine kwa kware unatoka umechoka nini, unataka kutei tu ulale. So yeye aliunda wealth yake, Trump aliunda wealth yake hivyo, grandfather yake. Best yake Levi Strauss akaona hasa akitoka kwa kware hawakai na nguo, nguo inararuka raruka fast. So unaona akarealize hii slavery si bado inaendelea. Unaona tuna cotton, aka convert cotton into jeans. Sasa unachiki origin ya jeans ni hardship. So by default msi yetu dungaga jinare juu lazima atapitia hardship sana for long. That's how it goes. Niambie kaushe chiki sonko yote amedunga jinare. Atadunga tu ile for apate kura zako, cause unajua ana relate na wewe. Lakini akitoka hapo either amevalia nguo nyingine ndani ama akitoka hapo anatupa hiyo jinare mbaya sana, mbali sana. It's the same thing na tei. Tei pia origin yake na determine mwenye anai consume. White spirits most of the time origin yake penye iliinventiwa kwa food zenye zilikuja kwa hardship. Ndio maana unaona wanasema tu pombe haramu. Pombe haramu ni coded word, but the real word ni origin yake. So we kama unachapa tei, utakuwa na maisha yako inabadilika. Jaribu kunywa brown spirits. Sana sana wachana na whiskey, kunywa brandy. The reason why I'm saying that is that brandy, origin ya brandy inatengenezwa kutoka kwa wine. Wine inatoka kwa grapes. Grapes, kama ni Mkristo, grape ni fruit yetu. Ndio Jesus akrucifyiwe waweke mamiba kwa kichwa, ilikuwa mockery ya grape. Unaona? Ukisoma mythology yenye iko very close to religion zetu, hata kama mnaambiwa mlenge, bia huwa inakuwa closer to saja, wine inakuwa close kwa mtoi wake Jesus. Ndio unaona the first miracle aliturn water into wine, hakuturn water into spirit. So sisi tuliturn hiyo wine into, tulifermentisha tukadistill ikakuwa brandy. Masonko kunywa brandy, whether ni Richard Viceroy, whether ni Remy Martin, hizi ma cognacs. Cognacs zote hizo ni brandy. Hennessy hiyo ni brandy. Wasewi lima na wewe ni Mwafrika, utaupunch faster kama unakunywa. Mimi sikunywi. Utasikia fit, utakuwa comfortable. But if you want to be troubled kwa life yako, Kunywa kitu imeinventiwa na step brother wetu ambaye ni spirit ya Walami. Origin ya Cain. Si nilikwambia Cain ndio unapata Pan. There's this thing called Pan. Pan yeye alikuja na spiro, white spirit, cause yeye alitu enslave out of jealousy. Babake Cain alikuwa jealous to Abel, so he enslave watoto wa Abel by default, ambapo ni sisi. Si mfanyiaga job vitu mob, si mfanyia. Vodo inatoka kwa mei, rum inatoka kwa sugarcane. Unasikia? Cham, kuna cham inatoka hata kwa banana, sugarcane, na hii ingine na mei. Hizo ni mafood za Walami, zilikuja na slave as in zinaweza fanyiwa GMO, they can be genetically modified. Anything inaweza kuwa genetically modified, huwa si natural plant ya kutoka kwa saja. So unaona, alafu origin yake ni slave trade kama tu jeans. So kuna a lot of hardship. Usikunywe rum, usikunywe cham. Cham ni rum. Anything imetoka kwa sugarcane jaribu ku avoid, ama kunywa kwa cocktail ichanganyikane na mavitu zingine ilost. Wewe ukijifanya mwanaume unakunywa neat, unajiumiza, because ukilima, the only way spiro demon inaweza kupossess ni kama umeibuy, umeenda kwa mgangezi, ama umelima spiro. Hii kitu ya kupossess usiku, kwa zinatembeanga tu usiku pekee. Pan anakupossess, anakutumia. Kama hujaifanya panic sex yenye aliinvent the word panic. Panic ni yeye akiscream mademons zingine, magod was na hepa sabakogo, but ni half human, half man, half nini antelope, huwa si complete. So wanaogopewa sana hii demon. In fact, ufai hata kuogopa budake shetu, unafaa kuogopa huyu mtoi wake, sababu ana live amongst us. Mahali malaika mzuri yuko utampata yeye yuko, because both can possess us. Sasa ni wewe ulipewa democracy, power to choose, unataka huyu ama huyu. So ukilima spiro, kama hujaifanya panic sex ama RAPE, utadu. Kama hujai anything yenye yeye aliinvent, utafanya. Ndio ukiamkaga morning umebeat juu saa amekuhangia, amekuhangover kwa hanga, ashakutumia, jini na kuvanga. Sasa ashakuuse, anakuchukua hiyo body yako na hiyo soul yako anaihang. Unaget sasa msaa amebeat hangi kwa ati kunywa maji, dehydration nini zizizi. Hangi ni mtu amekuuse, demon ikikuuse night mzima, umezunguka, umefanya mavituko nini nini, mwili itabit na utakumbuka any, because si wewe ulikuwa unafanya. But it can only do that ukikunywa products zake, ambapo ni white spiro. Rigathi anaziita pombe haramu. Hiyo ndio message. Jaribu ku avoid kunywa konya, kunywa bia. Keroche ni fine, kunywa keroche. Keroche is a cool nice beer. Kunywa bia ama kunywa cognac ama brandy. Brandy ukiwa una ganzi, kunywa whisky. Na ikuwe whisky, sio ethanol. Juu ethanol bado ni white spirit, imetoka tu kwa sugar cane, alafu na ka flavor na rangi. Unaambiwa hii ni whisky. Kunywa kitu origi. Kenya tuna move step step step, pole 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 paka tu tujiemancipate slowly slowly. Nguvu yao ni sisi, nguvu yao ni sisi. Juu sisi ndio tuko blessed man. Peace.